Mtazamaji wa Maximum TV, karibu karibu tena tena tena, na tunaendelea na mrejesho wetu wa baba baada ya kuzungumza na mama ambaye ni anasumbuliwa na ualbino. Sasa tunazungumza na baba, anawezaje kuweza kuyashikilia yote hali ya kuwa kuhudumia familia, kuwafulia na kila kitu, wakati huo huo anaenda kutafuta shilingi 100 200 ili aweze kuendelea na maisha yake. Tunakwenda kuzungumza naye, ingawa mengi zaidi amesema kwamba yeye amekuwa ombaomba, anaenda kwenye mashirika ya TV hizi, anaweza kwenda sijui TV gani TV gani, wakaenda wakampa chochote kitu akarudi nyumbani. Leo akaenda kwenye mashirika haya na yale, wakampa chochote kitu akarudi nyumbani, na ndivyo hivyo ambavyo anaishi. Na kwa sasa hivi anaonekana hana kazi kabisa, hata zile biashara za kubadilisha pesa, kwamba kuuza chenchi, yani unapeleka 1000, sawa, unampa shilingi 1000 anakupa shilingi 800, yani pale tayari kashakula 200 kwa sababu ya kukupa chenchi ya 1000. Nimetolea mfano, sijui nani reti zao anazozitumia kwa ajili ya kununua chenchi, lakini nadhani 1000 kwa shilingi 800. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kazi yake. Kwa hiyo anauza chenchi, maisha mengine yanaendelea. Sasa twende tukamsikilize kwa upande wake, naye pia anasemaje juu ya hili la mke wake na maisha yake kwa ujumla.
Unaionaje hali ya mkeo ya sasa tofauti na hapo mwanzo,
Sasa hivi kidogo maendeleo kidogo mazuri, tofauti na mwanzo.
ambapo sasa hivi maendeleo mazuri yako kwenye upande gani? Kiafya, kuchangamka ama?
Kuchangamka kiafya, kidonda kinaendelea vizuri, tofauti na mwanzo kilivyokuwa.
Mara mwisho tulivyokuja hapa tuliambiwa kwamba mkeo amechukuliwa na wazazi wake. Kuchukuliwa kwake wewe uliridhia au walimchukua kwa nguvu?
Walinichukua kwa nguvu tu,
Ni nani aliyemchukua?
mamake mzazi.
Na wewe ulilipokea vipi?
Mimi tuligombana, matokeo yake mpaka akasema mimi kwanza, mara ya kwanza itakunichukua mimi nikamkataza, akamwacha. Alafu mara ya pili alipokuja ndo kanichukua akaondoka naye.
Alienda kukaa kwa muda gani?
Kakaa kama wiki 2.
Wiki 2.
Eh.
Na mkeo alivyoenda nyumbani kufanyiwa matibabu ya kienyeji, hukujaribu kutoa ushauri kwa ndugu kuwa ni hatari kwa ugonjwa wake?
Ndugu zangu wote wameniambia bwana, wewe mzali yeye mama yake aenda kunitibia kienyeji, mwachie akanitibie.
Na wewe ukamwacha?
Eh.
Na kipindi hicho mkeo yupo kule, ulijaribu labda kutuma hela ya matumizi?
Sijasuma, sina hela.
Ulivyobaki wewe na watoto hao wengine ambao unaishi nao, mliwezaje kuishi na ingali hali wewe hufanyi kazi?
Maisha yetu hivyo hivyo, tunaomba tunapata hela kula basi.
Unaomba kwa kina nani?
Kafanya biashara barabarani huko.
Na kwa siku ukijitahidi sana unapata shilingi ngapi?
Napata 3,000, 4,000, 5,000.
Hiyo 5,000 ilikuwa inakusogeza kwa siku ngapi labda?
Unakula usiku tu.
Hali ya uchumi yako kwa sasa hivi ipoje?
Hali mbaya, sina mtaji. Mtaji wote umeisha. Kwa hali yangu sio nzuri.
Ni hatua gani ambayo umeichukua na matibabu anayopata toka alivyotoka kule kwa mganga?
Sasa hivi ndio tunazidi kuombaomba nauli, tukipata tupeleke kule hospitali tukaangalie tutaambiwaje.
Umrudishe tena hospitali?
Eh.
Kikawaida matibabu ya kansa yanakuwa ni ghali. Wewe unaweza vipi kumudu gharama ya matibabu na ingali hali wewe una kazi?
Matibabu yote hayo aliyotumia kutokana na huyu huyu mwandishi wa habari huyu alokuja tumatuma hela hizo, hela ndio zimefikia hapo tulikofikia. Kwa hiyo sasa hivi zile hela zimeisha.
Kule kwa mganga ni matibabu gani hasa ambayo alienda kupatiwa mke wako?
Mimi sijui, yeye mwenyewe ndo anajua.
Kwa sababu wewe ukuwepo.
Mimi sikuwepo huko.
Na alivyorudi, walimrudisha au alirudi yeye mwenyewe kwa miguu yake?
Karudi baada ya mdogo wake wewe kumrudisha mtoto. Anasema dada, lazima urudi uje kuchukua mwanao, si kama hujarudi mimi mwanao namwacha hapa naondoka, ndio huyo karudi.
Na nauli alitoa wapi ya kurudia?
Nilituma mimi.
Ulituma mwenyewe? Ulijisikiaje baada ya mke wako kuchukuliwa kwa nguvu, lakini pia kwenye kurudi ukaambiwa utume nauli?
Nilisikiaje? Nilisikia vibaya kwa sababu mama mtu anakwambia huyo kaja huko, asiporudi akifa usizike, utafune mpaka aishe.
Alisema?
Akifa nisimzike, nimle mpaka aishe.
Nani alikuambia maneno hayo?
Mama mkwe.
Mama mkwe ndo alikutamkia kwamba akifa ndo umle mpaka aishe. Na wewe ulimjibu nini?
Hajanijibu.
Ulikaa kimya. Unapata muda wa kupumzika na kujitunza mwenyewe?
Muda wa kupumzika nilikuwa masaa hizi.
Muda huu ndo unapumzika? Na kupumzika unalala au unakaa tu unajituliza?
Nalala.
Na baadaye unafanya kazi gani?
Baadaye natoka huko naenda kwa wafanyabiashara wenzangu, naenda naombaomba hela. Tunakuja hapa tunapika tunakula.
Au wafanyabiashara wenzako wanafanya biashara gani hasa?
Kule barabarani kule. Yaani naanzia hapa kwenye maduka hayo kwa nyamani mpaka nafika barabarani.
Maji, naona maji yote umechota na kila kitu unafanya wewe. Hizi kazi hazikuchoshi?
Hazinichoshi.
Na watoto wako wana msaada gani kwenye hii familia au kwa upande wako na kwa mama yao kwa ujumla?
Mtoto hapa yupo mmoja yule wa jana umemuona yule.
Yule kijana. Anafanya nini?
Yule ana kazi yoyote.
Anakaa tu mtaani. Shule alienda?
Kaishia la 7.
Aliishia la 7. Na mtaani anaenda kufanya nini?
Hana shughuli yoyote, kwa hiyo anakuja hapa mara moja, kama kuna kazi anafanya, kama hamna anaondoka huko kwa rafiki zake.
Huko kwa marafiki zake kuna kazi yoyote anayofanya au anacheza tu na wenzake muda wa kurudi jioni ukifika narudi?
Hana kazi yoyote, anaenda tu anaongea anarudi, anaongea anarudi.
Kuna njia yoyote ambayo jamii inaweza kukusaidia kupunguza mzigo wako ulionao?
Na hiyo mbona nishaongeleaga kuhusu yeye mpaka mimi, mpaka mke wangu, mpaka humu ndani tunakoishi. Yote nishaongeleaga.
Na walikusaidia kwa namna gani?
Ndio msaada uliopatikana, umetuma hela kwa ajili ya matibabu, na hela nyingine nililipa kodi humu ndani na kukaa.
Kwa sasa hivi labda ni msaada gani ambao unahitaji? Ni msaada wa fedha kwa ajili ya mke wako wa matibabu au pesa kwa ajili ya chakula ama kwa ajili ya kodi?
Sasa hivi nahitaji mimi msaada kwa ajili ya mke wangu, bado hajapona, na humu ndani nakokaa nadaiwa, na vile vile nataka nipate mtaji.
Ukipata mtaji unaweza ukafanya biashara gani?
Biashara ya vipodozi nauza barabarani.
Vipodozi. Mtaji kama kiasi gani labda?
Kama 500,000.
500,000 inakutosha kabisa kuanzisha biashara? Na utahakikisha unahudumia familia kwa 500,000? Kwa wale wanaopitia hali kama hii, ungependa kuwapa ushauri gani?
Naambia kwamba wavumilie kama navyovumilia mimi. Nashinda na njaa, jioni naenda naombaomba huko, tunakipata, tunapika, tunakula, tukikosa tunalala, na wao wavumilie kama navyovumilia mimi.
Hebu niambie bwana, sifa ya mkeo ambayo wengine hatuijui. Mkeo ana sifa gani ambayo inakufanya umpende zaidi?
Mke wangu ananipenda.
Mtazamaji, inaonyesha ni dhahiri ana upendo wa dhati huyu kwa mke wake, anampenda, lakini pia anamwambia avumilie kwamba ili watavuka. Na mimi namwambia ni kitendo cha muda tu, huenda leo ni giza lakini kesho ni mwanga, na hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Hili ni changamoto tu au hiki ni kikombe ambacho wamepewa kunywea, na hivyo Mungu hawezi kuwaacha peke yao, lazima atafanya kitu, atafanya jambo ili waweze kuvuka. Matamanio yako ya sasa yapoje labda? Matamanio.
Natamani vipi?
Niambie kipi ambacho unatamani au kama ni muujiza gani utokee unatamani?
Natamani kama atokee ndio aseme bwana tunakutafutieni sehemu mkae. Kidogo ingekuwa afadhali, ningetokana na adha ya kudaiwa kodi.
Kodi ya hapa mnadaiwa shilingi ngapi?
Na mpaka sasa hivi 190,000.
190,000. Kwa mwezi mnalipa shilingi ngapi?
30,000.
Vipi usumbufu wa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba?
Hana usumbufu.
Hana usumbufu. Kwa hiyo tuseme ni mtu mwema ambaye anakuvumilia.
Ananivumilia sana.
Labda neno moja kwa watu wanaokutazama. Najua ni wengi ambao walikuja, huenda unapambana sana kuomba msaada, wakati mwingine unakata tamaa. Ila mimi nakuona wewe ni jasiri na una uwezo wa kuhimili kila kitu kinachokuja mbele yako. Lakini pia una ushindi ndani yako. Kama umeweza kuvumilia vitu toka mwanzo hadi sasa hivi, hujakata tamaa, hujamwacha mkeo. Kwa hiyo naamini kwamba wewe ni mshindi na hiki kitu kitapita. Labda ungependa kumwambia nini mtu anayekutazama?
Mimi nilikuwa naomba wazidi kunisaidia tu ili nipate msaada wa kunisaidia mke wangu na mtoto, kwa sababu mtoto kazaliwa uti wa mgongo hauko sawa na alikunywa maji machafu. Kwa hiyo alitakiwa huyu kila Alhamisi awe anapelekwa kwenye mazoezi, lakini hilo swala tumeshindwa. Mpaka sasa hivi unaona mtoto ana mwaka na mwezi mmoja, hata kukaa chini hawezi, kutokana na nini? Uti wa mgongo hauko sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba Tanzania isaidie mke wangu na mtoto wangu.
Naamini Watanzania wenye moyo wa huruma wamekusikia na wamesikia pia kilio chako, lakini pia wamekuona, watakusaidia.
Nashukuru watanisaidia. Mara ya kwanza wamenisaidia pakubwa tu mpaka hapo tulikofikia. Nashukuru sana, waendelee kutusaidia.
Kwa sasa hivi kinahitajika kiasi gani cha pesa ili mke wako aweze kutibiwa?
Hapo sijajua kwa sababu toka alipomaliza kemo ya mwisho ile ya 4 hatujaenda tena kliniki. Kwa mpaka tuende kliniki kule tujue daktari atatuambia nini. Kama atarudia matibabu, najua matibabu yake ni bei kubwa.
Kama shilingi ngapi makadirio?
Hapo mpaka sasa hivi hapo alipo kule kwenye kompyuta nasoma 2,600,000 kutumika. Na zote wametuma Tanzania hizo zote.
Na zinazohitajika kwa sasa ambazo anahitajika ili aweze kutibiwa ni kiasi gani?
Hapo hatujui mpaka tuende kwa daktari. Daktari yeye ndo anajua kwa hapo kidonda kilichofikia. Ataandika si kemo nyingine, si ataandika si mionzi, hatujui.
Mpaka sasa hivi amefanyiwa mionzi mingapi na kemo ngapi?
Mionzi kuambia 10 na kemo 4.
Zote mnaenda hospitali ile ile au mnabadilisha hospitali?
Hospitali hiyo hiyo. Matibabu hiyo yote inapatikana Shell Road, haina hospitali nyingine.
Siku ya mwisho ambayo mlienda akafanyiwa kemo ya 4 ilikuwa lini?
Tarehe 23 mwezi wa 12.
Mwaka jana. Na ilikuwa mrudi tarehe ngapi?
Tarehe 10 mwezi wa kwanza.
Tarehe 10 mwezi wa kwanza. Ukiangalia mpaka sasa ni kama mwezi mmoja na kitu umepita. Kuna mawasiliano yoyote unayofanya na daktari labda?
Hamna. Ilipofika tarehe 10, ninamwambia nikutumie nauli, mama yake anamkataza, hana kwenda mpaka matibabu ya huku yaishe. Kwa hiyo tarehe 10 hajaenda, na mpaka sasa hivi toka karudi hatujaenda hospitali bado.
Wewe unasema huna hela na ulimpigia kwamba hiyo tarehe 10 arudi mwende hospitali. Ungeenda naye hospitali ungelipa nini labda?
Hospitali kule ningeenda mle kwenye cheti chake mle. Wakati kalazwa kuna mtu katuma salio mle. Na mimi mpaka niliiomba kule, wakaniambia huwezi kuipata mpaka tujue Salama inafikia wapi.
Kwa hiyo kule hospitali walisema kwamba hawezi kukupa hicho kiasi cha pesa mpaka Salama aende hospitali.
Mpaka wajue kufikia wapi. Kwa hiyo maana hiyo hawezi kunipa. Kwa hiyo ndio maana ile nani kule kwa mkurugenzi amesema kama unataka kiasi cha huku inabidi uende kwa daktari, daktari tujue atatuma vipi, kama kuna vipimo vingine au kuna matibabu mengine. Kama hana matibabu ndio utapewa, lakini kama yapo utopewa.
Kama hela ikipatikana, mtaenda lini hospitali kwa ajili ya matibabu?
Ijumaa.
Ijumaa ya wiki hii? Huku kukosekana kwa chakula na sasa hivi unasema kwamba hauna hela yoyote. Jioni na penyewe mtalala njaa?
Nakwambia ikifika jioni tunaenda huko kwenye maduka ya watu kuombaomba.
Lakini watu unaowaomba bado wana moyo wa kutoa na kukusaidia, au kuna wengine wamesema kwamba unatusumbua?
Wananisaidia. Hamna mtu anasema ananisumbua, ananisaidia.
Mkeo alisema kwamba alianza kuota upele mgongoni. Kipindi anaota kipele cha mgongoni ulikuwa naye?
Wapi?
Alisema kwamba kuna kipele kilianza kumuota mgongoni, lakini mkaenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Muda kinamuota kile kipele cha mgongoni ulikuwa naye?
Kipele kidonda kile.
Kilikuwa ni kidonda.
Kidonda kabisa, nimetupa gharama nyingi mpaka kapona.
Alikuwa na dalili gani kwa kipindi kile?
Alikuwa kidonda mgongoni huku mpaka ameenda Amana akakikata, alafu nikaenda Muhimbili akakipima, akasema ni kansa, sijui akasemaje sijui. Hajaniambia ugonjwa gani, imeisha hivyo hivyo, ananiandikia dawa mpaka kimeisha.
Kimeisha chenyewe. Na kilivyoisha tu kilihamia hapo kwenye shavu au ilipita muda?
Ilipita muda
Kama muda gani?
kama miaka miwili hivi.
Dalili ambazo alikuwa nazo kipindi anaota kidonda cha mgongoni ndo dalili hizo hizo zilitokea shavuni?
Kama hizo hizo. Dalili hizo hizo, hana dalili nyingine. Dalili hizo hizo kutoka kama kipele kipele kidonda.
Kilivyotoka kipele pia cha hapo shavuni, mlienda tena hospitali au mlichukua muda kwanza?
Ilichukua muda kwanza, kati kipindi hicho alikuwa mjamzito mpaka akaenda akajifungua kwa njia ya operesheni, alilazwa Amana. Alipotoka ndio tukaanza kwenda hospitali ya Serodi.
Kwa ajili ya matibabu. Dawa alizopewa ndo alipewa zile zile kama za kipindi kile au alibadilishiwa?
Alibadilishiwa.
Kulingana na hali yake, anawezaje kumudu huku anashinda njaa na huku anatumia dawa?
Sasa hivi hatumii dawa yoyote.
Kutokana na kutotumia dawa, hali yake ya sasa hivi ipoje?
Sasa hivi kidogo afadhali. Ila akifanya kazi ngumu ndo anakuwa anachoka, lakini kama hajafanya kazi yoyote anaendelea vizuri. Ila maumivu ya hapa na pale yanakuwepo kwa sababu kidonda kina muda kinauma.
Usiku anasumbuka au akilala ni amelala hasumbuki tena?
Kuna dawa hapo ikianza kumuuma, kuna dawa tumepewa Serodi, nikimpa hiyo analala. Ila mtoto anasumbua sana, analia usiku kama nini.
Wewe ndo unambembeleza
Tunabembeleza wote.
na mgonjwa anaamka. Anatumia muda gani kunyamaza?
Analia pengine saa nzima analia.
Hapa umesema kwamba anakaa huyo mtoto mmoja na hao watoto wengine wako boarding.
Mmoja yupo Tanga, mwingine yuko Moshi.
Aliyeko Tanga nani anamsomesha?
Na aliko Tanga anasomeshwa na serikali, aliko Moshi kuna kampuni fulani ipo kule. Sijui wanajihitaji wale ndio wamejitolea kwa gharama zote wao.
Tunajua wale watoto wanakaa boarding, wanakula vizuri. Wakirudi nyumbani hali ipoje? Yani wakirudi likizo
Wanakuwa vizuri tu.
wanalala wapi? Hawajawahi kulalamika chochote kuhusu hali ya nyumbani?
Hamna, halalamiki. Wanangu mimi wanajua kuvumilia shida, hawalalamiki.
Wanakuambiaje labda?
Haniambii chochote.
Kwa hiyo wakija ni watoto wote wanabanana hapa kulala.
Hapa hapa nalala, mimi nalala wapi? Nalala hapa hapa wote.
Wanasema nini labda kuhusu hali ya mama yao na yako kwa ujumla?
Hasemi lolote.
Kukushauri chochote au kuongea chochote?
Hamna ushauri wote wanaotoa.
Wakirudi ni jitihada gani ambazo wanapambana ili kuhakikisha wanamsaidia mama yao angalau kwa kidogo?
Wanasaidia mama yao kazi kidogo, siku nyingine ukiamua wanasaidia, siku nyingine ukiamua hawanisaidii.
Kuna kipindi ambacho kitafika na wewe kila kitu kitaisha. Hautapitia tena changamoto wala magumu yoyote na utasahau shida zote. Si ndio hivyo?
Huu mtihani tu Mwenyezi Mungu kanipa, lakini utaisha tu.
Majirani wana mchango gani kwenu? Majirani wana mchango gani?
Majirani hamna.
Mchango gani? Mchango ndio hii bwana, tuhimiza tu twende hospitali, lakini mchango wa hela hamna.
Kwa hiyo wenyewe ni mchango wa maneno tu kuongea,
Watuhimiza tu endeni hospitali, endeni hospitali.
lakini hakuna anayejitolea kukusaidia hata chochote. Na upande wa chakula, mkimweleza labda jirani kwamba nimeshinda njaa au mke wangu hajala, anaweza kuingia ndani kukuchukulia chakula kukupa?
Jirani mimi sijawahi kwenda kumuomba chakula. Ajua kokote hawezi kunisaidia, atanicheka tu. Kwa hiyo siwezi kumuomba jirani hata siku moja.
Waga wanawacheka.
Huwezi kwenda kumuomba jirani hata siku moja. Kumbe jirani bora akusaidie, mwingine anakucheka. Ndio maana mimi bora niko tayari, bora niende madukani huko kwa nyamani mpaka barabarani huko tayari. Kirudi hapa nishapata na mboga na mchele.
Na bili ya umeme mnalipaje?
7,000 kwa mwezi.
7,000 kwa mwezi. Najua hapa mmepanga watu wengi, labda mkikosa bili ya nini, hela ya kulipa bili ya umeme, wanawalalamikia majirani.
Analalamika je?
Hiyo hali ya majirani inakuumiza kiasi gani?
Ni kiasi gani vipi? Sio kwa mtu analalamika, kwa nini hutaki kutoa hela? Inaonekana kama wewe mtu hela unazo hutaki kutoa, wakati mtu hela huna.
Ushawahi kukata tamaa kuhusu hali ya familia, mtoto au mke?
Siwezi kukata tamaa, wakati hiyo ni haki yangu, damu yangu, huyo mke wangu. Siwezi kukata tamaa. Naenda kuomba msaada kwa watu. Kipata nakuja nakupata, tukikosa basi nashukuru Mungu. Lakini kukata tamaa si rahisi.
Naamini Mungu anakuona, Mungu anasikia maombi yako, hata kama asipokujibu leo, ipo kesho ambayo anakuandalia iliyo njema.
Asante, nashukuru sana Tanzania izidi kunisaidia kama unavyoona hali sio nzuri. Ni hayo tu, sina mengine.
Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani umemsikiliza baba, amezungumza kwa nafasi yake. Labda tu niweze kuweka sawa. Baba ana changamoto mbili za kiafya ambazo ni za kudumu nadhani, ingawa sina uhakika kama, ingawa na uhakika nahisi anaweza akatibiwa na akakaa sawa. Changamoto ya kwanza, jicho lake lina mtoto. Sisi tunaita mtoto, yani kama vile kidude hivi, kama kidude fulani cheupe ambacho kipo ndani ya jicho lake. Kwa hiyo inamfanya ashindwe kuona vizuri. Lakini pia masikio yake ni mazito, hawezi kusikia vizuri, anasikia kwa shida sana. Kwa hiyo ukiwa unaongea naye atakuwa anakuambia unasema, yani lazima uwe naye karibu sana. Kwa hiyo hata maelezo yake anayoyatoa ni kama vile mtu ambaye hajasikia vizuri, lakini inabidi akaushe, afanye kama amesikia vizuri afu mzungumze. Ushanielewa? So hivyo ndivyo ambavyo yupo. Kwa hiyo kwenye hiyo situation mtamsamehe, ni mtu ambaye ana masikio mazito, hayasikii vizuri, lakini pia hata kuona kwake ni shida, sio kama sisi tunavyoona. Na sijui sababu ni nini, lakini pia ni mtu mzima, ana miaka zaidi ya 40 na kitu kama si 50 huko. Kwa hiyo anahitaji msaada. Mmemsikia kwa upande wake jinsi ambavyo anapambana, ingawa pia ana attitude za kisela, yani mtu ambaye anaongea kisela sela fulani hivi. Mara ya kwanza nilipokutana naye nikajua ni mtu tu mdogo mdogo, anavyoongea na nini, anaongea kijana jana sana. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba ni mtu mzima bado ana situation hiyo, ni mazingira, ameadapt mazingira jinsi ambavyo watu wanaongea kule, na yeye yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo hata akiwa anajibu anajibu kisela fulani hivi, yani anahitaji maelezo marefu sana, anataka tuongee normal. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo tumsikilize tu jinsi ambavyo anahitaji na tuangalie namna gani ya kuweza kumsaidia. Hicho ndicho ambacho nakiona kwa hivi sasa. Mlipambana sana kuhakikisha mnamsaidia kwa ukubwa, kwa nguvu zenu zote, lakini hamkuchoka, mkaendelea kupambana, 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 na sasa amerudi tena, anahitaji msaada, anahitaji tumsaidie. Umeona bana, alinipigia simu akaniambia, kaka, tumerudi na mke wangu karudi, njoo basi uje tuangalie namna gani unatusaidia. So tulienda tukafanya naye kipindi. Baada ya hapo basi anahitaji asaidiwe. Kwa hiyo sasa hivi naomba tumchangie chochote tulichokuwa nacho. Namba ya simu iko katikati hapo. Jina linatokea Bakari Mlela kama sikosei, Mlela. Nitaandika hapo utaona. Cheki hapo video ambayo inapita hapo chini katikati. Maelezo utaona hapo tumeandika hapo. Angalia namna gani unaweza kumsaidia ili mradi tuweze kupata wafadhali wa haya mapito ambayo anapitia. Jambo langu la msingi ambalo nataka niwaambie hapa sasa hivi, Maximum TV Sad Moment tumerudi rasmi, na sasa tutakuwa tunarusha vipindi vya Sad Moment peke yake hapa Maximum TV, na video zote zinazohusiana na matukio yote tofauti na Sad Moment tumezifuta.
Tumezitoa kwa sababu ya kujali na kuthamini nafasi na ushauri niliopewa na watu kwa namna ambayo walikuwa wanatamani hii kazi iendelee. Kwa hiyo nimewasikiliza ndugu zangu na nashukuru kwa ushauri wenu. Mmeniambia Zahir, tunatamani tukuone ukiendelea kuwasaidia watu, ulikuwa unasaidia maelfu ya watu au mamia ya watu kwa kipindi kifupi sana, umeokoa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo tunatamani kuona juhudi zako zikirudi katika mfumo. Kwa hiyo nami nimesikiliza, nimeona sasa nirudi kwa ajili ya kufanya sad moment, na hapa tutakuwa tuko watu tofauti tofauti. Hata kama tutakuwa tuko waandishi wa habari tofauti, labda Dar es Salaam yupo, Mwanza yupo, Kigoma, lakini wote watakuwa wanafanya sad moment. Hicho ndicho ambacho nataka nikifanye, na tunataka tuonyeshe jinsi gani watu wanatakiwa wasaidiwe, na kila tunayemtangaza hapa tutaweka namba zake, mumchangie, mumsaidie, na Mungu awafungulie kwenye kile ambacho mmekitoa. Na tunapokwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ndio wakati sahihi ambao tunatakiwa tujitolee zaidi kwa watu ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti. Na video yoyote utakayoiona hapa, kaa ukijua itakuwa ni ya sad moment, na hiyo sad moment italetwa hapa hapa Maximum TV, na tutahakikisha tunagusa maisha ya watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tuweze kupata msaada kwenye yale mapito yote ambayo yanapitia. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.